Alright guys, ugali yetu iko sawa. So I think hapo tuko in good books.
Mm.
Unapataga ushago most of the time tulikuwa tunakula ugali baridi morning na avocado. Na avocado. So kama kuna kitu iliniforce nijue kupika ni ugali. Hakukuwa na any other choice.
Mm.
But it's very nice to know how to cook ugali. It helps, by the way. Inasaidia sana. Mi nilifunzwa kupika ugali na babangu.
Mm.
Eh? My mom was a very busy person, so hapo anapata time. Wacha baby girl atupikie ugali tuone. Na ugali yetu ni mahindi tumesiaga. So ukipika si ile ya pakiti. Unajua most of us tunasema tunajua kupika ugali juu ni ile ya pakiti. Hii ni ile ya kusiaga. So Dorcas, wenye nimekwambia sasa hapa ndio kitchen yetu.
Mm. Mhm.
Hapa ndio tunapikia. Even though ni ndogo, I think bado ina serve purpose yake yenye inafaa kuserve.
Mm.
So hapa ndio naweka vitunguu, onions na sana sana fruits.
Mm.
Sipendi ndizi zikiwekwa kwa freezers zenye hakuna, na hizi ni zile kadhalika natumia kina sukari, majani. So hizi ni majani, but hizo nitakuonyesha with time zenye natumia. So unga yetu, unga iko hapa. Hii ni unga yetu ya ugali, na hii ni ya chapati, na hii ni ya mandazi.
Mm.
Sawa?
Mm.
So unatofautisha. So that's why unaona hii nimeweka the same container na iko, unaweza ambia mtu unga ya ugali ata notice tofauti, textures ni tofauti. So hapa ndio sufuria zetu ziko za kupikia in case unahitaji. Hii inaekaga hapa ya kiberiti na kuweka hizo vijiti hapo. So na hizi ndio vifuniko za kufunikia, si ndio?
Mm.
Haya, hapa kuna zile bowls za kutumia, maybe unataka kusavia watoto. Pia hapa kuna sahani, maybe unaweza kuwa unahitaji sahani, na hizi ni cups. Eh?
Mm.
But sasa hizo utaenda ukiona with time wakati unapika, eh? Sana sana pia hapa kuna more sufuria wakati unataka kutumia, na hizo Indomie za watoto umeziona ziko hapo. So kila kitu unahitaji kwa kitchen iko hapa.
Eh.
And sasa hizi hapa ni kwa spices, eh?
Mm.
Nitakureboria cause me I think ni juu nimezoea kupika, so mi sihitaji rebos, but nitakureboria ndio unajua spices gani ndio gani, si ndio? So I think kenye unahitaji uko at your disposal.
Mm.
Nyanya, hoho ziko kwa fridge, na maybe cereals kama unataka kupika other things ziko hapa kwa freezer. So hii ni side ya freezer, hii ni side ya fridge, sawa? Na zingine pia ziko hapa kwa deep freezer, unaweza pata kwa deep freezer.
Mm.
So sioni nini ingine unahitaji kwangu. Hii ni sukari.
Mm.
Kama unga imeisha hapa ya ugali, hii ni unga ya ugali, na hiyo yenye iko chini kwa hiyo ndoo ya white, hiyo ni mchele, sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
So in case, na hizo ni vitu za usafi, so sioni kitu yenye itakusumbua.
Mm.
Maziwa pia ziko kwa fridges, eh? So unaweza anza kupika venye nimekuonyesha.
Mm. Mm.
So tukule ugali lunch, eh?
Sawa.
Ndio tujue sasa hizo ndio hoho, in case quantity yenye unahitaji, so unaweza anza kujipanga.
Mm.
Hiyo ndio sink, eh?
Mm.
Mostly mimi hupenda hii sufuria. Hii sufuria ndio upikie ugali, eh? Sipendi hizi sufuria zingine zikipikia ugali. Ukipikia ugali na taste ni kama haijaiva.
Mm.
So hiyo sufuria ndio hupenda kupikia ugali personally pangu, sawa sawa.
Sawa.
So unaweza anza kwa kuweka maji, pia unaweza ekelea hiyo kuku ichemkage the moment maji ugali pia inachemka, si ndio?
Mm. Sawa.
And then now you have your greens, unaweza prepare vitu zako. So kila kitu iko very easy.
Mm.
Yeah, iko very easy. So despite kitchen yangu iko more organized sana, but umeipata ni safi, eh?
Mm.
At least nikikuja expect nakuja napata nini? Napata mahali kukiwa kwa safi, si ndio?
Mm.
So Unaweza pikia hapo. So kama umezoea kumultitask, unaweza pika hii na hii jiko ikiwaka. Since unaona iko na burners nne, unaweza. But kama wewe si mtu mwenye amezoea kumultitask, unaweza pikia moja moja, si ndio?
Mm.
So sufuria unaweza tumia any yenye unataka kupikia. Hauko limited ati unafaa utumie type fulani ya sufuria. Only kwa ugali, si ndio?
Mm.
Haya, chopping board ziko hapo. Hiyo sufuria hata sofa sijaitumia. But tumia tuone venye inawa. Ni ile sufuria zetu guys. Sofa sijaitumia. Pia usiweke hiyo kuku maji mingi.
Mm.
Naweka tu kidogo ile ya kuchemka ikinini kidogo tu sana, si mingi. Iboil ndio isikae sana kwa kitchen, but sana sana najua hizo zingine unaweza pika. What I'm more interested ni eka yote ipike tu yote.
Mm.
Niko more interested na kujua ugali yako unapika aje. Cause we, kuna mtu anakuambiaga anajua kupika ugali, wacha tu, utatoroka. Utatoroka. Ni ile yenye anaweka unga ya kukoroga, ndio ile ya kutokota na ndio ya kukausha nini? Ya kukausha. So anyway, kuna kitu ingine unahitaji?
Hakuna.
Kenye unahitaji unatuambia. Since now hizi napenda zikikaa hapa kwa sababu ya watoi kubreak, ama pia inakuwa easier kwao kuaccess chai.
Mm. Eh.
So pia hii flask, sometimes kuna time huyu mtoto mdogo napenda akikunywa uji, si kukaa pia kama hana uji. Hii thermos ni ya uji.
Mm.
Hizi zingine ni za chai. So usikuje ukamix. Na kuna vitu nasahau kununua kama hii kitchen towel. But since kuna some serviettes hapa tunaweza tumia, but sasa hii imesahaulika, but anyway, with time tutakumbuka. So most of the time una monitor wakati unaangalia kwa freezers, unaona maybe kuna cereal yenye hakuna, unachemsha.
Mm.
Most of my cereals zenye unaona hapo tunapenda kuziweka zikiwa safi. So the moment nimekuja na hizo cereals, unachagua tu kidogo kidogo ukiweka kwa container zake, ndio ile time yenye we mwenyewe unapika unataka kuboil inakuwa very easy kwako, ni kuchota na kumake sure nini, kumake sure kila kitu iko in place, ndio?
Mm. Eh.
Pia hapo chini kuna more garlics. So guys, let us wait, we see outcome ya ugali. Akifikia hiyo point ya kupika ugali, I'll come back and show you whatever she'll be doing, and then now we'll judge from there to test ugali yake. So see you in the next video. So maji yetu imechemka, tuone kama baby girl anajua kukoroga ugali. Kitu moja sikuwa nimekuonyesha hapa, ndio ugali uweko kwa hii nini. Hapa ndio sisi uweke ugali. So guys, kuku yetu inaendelea kuchemka. Kwa tunataka ichemke tu kiasi. Wacha baby girl atupikie ugali tuone. Na ugali yetu ni mahindi tumesiaga. Na mapama. So ukipika si ile ya pakiti. Unajua most of us tunasema tunajua kupika ugali juu ni ile ya pakiti. Hii ni ile ya kusiaga.
Juu mi ni mkulima, mi nalima mahindi. So hakuna siku utawahi nipata nanunua unga unless ni ile abrupt nimepata unga imeisha na hawakuniambia niko. But most of us tunakuwa na challenge ya kupika ugali. Guys, hebu niambieni hapo kwa comment section, nani alikufunza kupika ugali?
Mwenye alinifunza kupika ugali ni mamangu.
But wa Uganda na Waluhya wanajua kupika ugali. Mi nilifunzwa kupika ugali na babangu. Eh? My mom was a very busy person, so hakuwa anapata time. So mi nilifunzwa, unakumbuka, unaona ile time yenye tunavuna mahindi kama kwetu huvuna Novemba. So ukiangalia enzi za kitambo tulikuwa tunavuna mahindi, alafu mnaita wale majirani wanawasaidia kubeba na watu wanapika ugali ingine kubwa. Pia ile siku yenye mnapiga hizo mahindi mnadondoa, unapata pia mna welcome watu wanakuja kuwasaidia, si ndio? Sasa hapo nilikuwa nasaidia babangu kuweka ile maji cause unajua most of the time ulikuwa unapata vijana ndio wana nini, especially kama mmezaliwa kwenye mkiwa wengi, ulikuwa unapata hao watu ndio wanawasaidia. But sasa kwetu yawa, we are very few, we are just three of us, so I was the only girl. Imagine nimetayarisha mboga na bado nimetayarisha ugali ati ndo nataka kuwapikia. Imagine iko inatosha. So my dad alikuwa ananifunza ile kupika na ile mwiko kubwa. It's very enjoyable but inachokesha. So ilibidi nikalearn kupika ugali. But kama kuna kitu guys mi sipendi kupika ni ugali. But napenda kukula ugali. Me even early in the morning, very early in the morning, unipe ugali baridi na chai, mi niko sawa. Eh? Mi si ile type ati lazima mkate, lazima kebab ama nini. Mi I'm very comfortable. Kwanza hata ukinipe na strong tea, unapataga ushago most of the time tulikuwa tunakula ugali baridi morning na avocado. Na avocado. So kama kuna kitu iliniforce nijue kupika ni ugali. Hakukuwa na any other choice. But it's very nice to know how to cook ugali. It helps, by the way. Inasaidia sana. So kuku yetu bado ina boil. Then tuikaange. So this is the first day bado tuna test our cast iron pots. Eh? But so far juu nimetumiaga cast iron from a friend and also a relative. They are very nice pots. If you can manage to get cast iron pots, the best. Mi hiyo naweza kuambia ndio the best cause hiyo sufuria inapikaga fiti sana and also it's very heavy, very heavy. Nimeenda pia nimeona mahali Thika Road, kuna mahali nimeona wako na offer ya hizi pots. In case upate tu kwe lucky kuzipata, you're good to go. So today's lunch we are going to do ugali na tunakula na greens, eh? Tunakula na sukuma and also we do chicken. Hii life ni fupi. Sometimes treat yourself kama unaweza, ile kidogo unapata unakula, and life is good. So inakwanga very easy, ndio unaona mi napenda kuweka kila kitu at my disposal cause inanisaidiaga time yenye napika. Mi sipendi kustruggle nikipika. Napenda kitchen yenye naingia na feel kila kitu iko in place, eh? But anyway guys, we shall be testing very soon. In about 10 minutes tutakuwa tuna test what our girl ametupikia, tuone kama anajua kupika. So tupatane pale kwa meza tukitest hii ugali kama imeiva. I don't know how you test your ugali imeiva, but mine, I'll tell you how I test mine. So see you pale kwa dining tukikula, niwaambie food itakuwaje. So guys, the food is finally ready.
Na meza imesetiwa as you can see. Now ugali yetu iko hapa, nilikuwa nimenawa mkono. Na wenye wamezoea kapiripiri pia iko hapa. So kitu moja nilisema nafaa ni test hii ugali, cause most of us and most of the people hawajui kupika ugali. Na kama kuna the main food unafaa kujua kwa hii nyumba yetu ni kupika ugali. I'm telling you. So kama hujui kupika ugali hatuwezi elewana. Na siri ugali ati tuone tu imepikwa, ikue imeiva vizuri. So hii unga as venye nimewaambia, nasiaga. So ni kusiaga, imesiagwa directly. So lazima mwenye anapika hii ugali ajue venye inapikwa. So the beauty about hii unga, unaweza kula hata bila mboga. Other guys, ugali yetu iko sawa. So I think hapo tuko in good books. Juu nimesikia iko na ladha na ni tamu. So as you can see, napenda ugali pia nikikula, kuna avocado na pia watermelon kidogo kidogo, at least matunda, eh? So as you can see, so guys, now you give me time nianze kusherehekea hii food yangu. Then najua mambo itakuwa poa with my fun. I'm so happy at least I have got someone who knows how to cook na anapika chakula fiti, and also nimependa usafi yake ya kitchen. Sikuwa naangalia tu food. Nikiwa pale kitchen pia nilikuwa naangalia, nataka kuona huyu mtu hygiene yake ni gani. Nimeona pia ako fiti cause nimeona at least akipika hizo vyombo ziko kwa sink anaondoa ondoa, si mari unaenda unapata food ikisaviwa inakaa dump inside. So I'm so happy. Thank you so much. So Dorcas, naweza sema I think tutaenda wrong way na wewe. So I just hope si hii ya leo juu nimekusupervise. I also be getting a good meal after nimetoka job, and also pray and hope tutabond pamoja. So guys, I know more of my video you'll be seeing her. Atatufunza zenye anajua kupika pia pale Uganda. You know the way Uganda cook their meal, eh? It's quite different from the Kenyans. I know most of you hawajui njugu karanga, ile ubondo alafu inakaangwa na nyanya, alafu unaikuria nyama na matoke. Sana sana naonaga wanaitumia kwa matoke na nyama. So I think we'll be exploring more of Ugandan food. Atatupikia na pia atuambie huko kwao time ya Christmas au kula nini sana. Apart from venye tunajua tu ni matoke. Kama hapa Kenya tunajua ni chapo, minji, inalingana na the tribe that you come from, eh? Kuna wale wa samaki. So guys, see you. Let us meet on the next video. So I really appreciate you so much. Thank you for watching my videos. Thank you for always commenting, for the positive comment, the negative one. Pia ziko welcome. Zote nasoma. Sometimes I may not reply, but huwa naona. So continue subscribing. Let us get to 10K subscriber, and we shall see how things unwrap. So bye guys.